Mwanga tu nchi ile, uovu hauko kule, kwamba wataka ufike, sharti huku uosheke. Unaitwa, itika tu, umwende Bwana Yesu. Sifiche makosa yako, ungame dhambi zako, Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wapendwa watumishi wa Mungu ambao tumekusanyika hapa, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tamata Jakait.
Jakait Kitamae.
Ilosunot Kiptayat.
Amen.
Mwathani agocwo.
Akumio Jesu.
Yesu opake.
Opake Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie wapendwa, Mungu aliye juu ameita watumishi wake, lakini amewaita kutumika kwa dunia hii, na watumishi wake ni binadamu. Nataka niwaambie kitu cha kwanza ambayo watumishi wa Mungu, haijalishi amejawa na Roho kiasi gani, Kenya atapitia kitu cha kwanza, mtumishi wa Mungu kwa hii dunia utahisi uko pekee. There is what is called loneliness. Kwa nini? Kwa sababu Anglikana tunasema mashaka yetu yote tuyapeleka wapi?
Msalabani.
Lakini wengi wanapeleka kwa mchungaji. Shida zao zote wanalete kwa mchungaji. Malalamiko na malilio yao wanapeleka kwa mchungaji. Na wewe mchungaji, kama haupeleki kwa Yesu Kristo, wakati mwingi unabeba mizigo mingi, na wakati mwingi utafeel alone. Na wakati mwingine ndiposa, wapendwa, nyinyi mna busara ya kuita ushirika, kwa sababu mambo haya na changamoto, na hata wakati mwingine mchungaji haruhusiwi kucheka na haruhusiwi kulia. Inastahili ukae kama kangumu. Mambo ni ngumu, lakini inatakana ukae ngumu. Ndiposa ni vizuri kwenda kwa ushirika, because you are a human being.